Nimeona rais wetu ama juzi akisema ya kwamba ati amelete Martha Karua ili apambane na ufisadi. Simuliona hiyo maneno? Mimi nataka niambie Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu unaenda retire, unaenda nyumbani, heshimu kwanza, ujiheshimu kwanza, kwa sababu Wakenya hata kando na ufisadi, Wakenya wameshindwa kulisha tumbo peke yake. Bei ya mahindi, bei ya gorogoro, kwa sababu najua hujui gorogoro ni nini. Gorogoro ni mkebe ingine inapimiwa mahindi ni shilingi 250. Tunataka tukuambie rais, ulituambia utatuambia maneno ya Pandora Papers, bado tunaongoja. Ukatuambia maneno ya KEMSA siku 21, bado tunaongoja. Mimi nataka nikuambie rais, kuna watu wengi na kuna marais wengi wako na pesa mingi kushinda yako, lakini walifungwa. Nataka nikueleze, enda na hiyo pesa yetu polepole. Umenyanyasa Wakenya, hata hawawezi kupeleka watoto shule, hawawezi wakakula, hawawezi wakafanya chochote. Tena hapa umetuletea huyo mzee wa kitendawili wa kuzimia. Sisi hatuna shida na Raila Odinga, lakini tuko na shida na Uhuru Kenyatta. Wewe unataka kujizuia kwa Uhuru, kwa Raila Odinga. Unatuambia ati Martha Karua atamaliza ufisadi. Wewe ni rais sahihi, umaliza ufisadi, shika wenye unajua wameiba. Na kama kuna kitu William Ruto ameiba, mimi nataka ujitokeze useme. Na nataka niambie William Ruto pia, hata wewe ujitokeze utuambie huyu mtu wako vitu yenye ameiba ni kiasi gani, ndio tujue ukweli nani ni mwizi kati yenu nyinyi wote wawili. Hatuwezi tukakuwa tukizunguka, Wakenya wanaumia, alafu kuna watu wanaongea tu pale juu. Mimi nataka niambie Martha Karua na mzee wa kuzimia, huyo Uhuru Kenyatta amejificha nyuma yenu, anataka kuendelesha uongozi kwa nyuma ya Raila Odinga. Na mimi nataka niambie Raila Odinga kwa heshima kubwa, patia jamii yako nafasi wapumzike. Wamekufa kwa mwaka mingi wakikupigania, na wewe ukipata unaenda peke yako. Na Uhuru Kenyatta alikuwa anakutusi, anasema wewe ni mwizi, wewe ni mganga. Leo anasema ati anakusukuma, anakusukuma kwa sababu anataka ajifiche nyuma yako ili aendelee kuongoza nchi hii, kwa sababu anajua wewe umefika mwaka 80 ili aujui kenye inaendelea. Tunataka tuambie watu wa kuzimia, msitutishe na ujinga. Mlinishika mara nne, hiyo kesi zote ziko kotini, zingine zimeanguka kwa sababu ni kesi za uongo. Tunataka tukuambie Uhuru Kenyatta na dada zako na ndugu zako na familia yenu, mumeibia Wakenya ya kutosha. Give Kenyans a break na muende nyumbani, mpumzike, mkule watu mmetuibia. Mwache kutupatia lecture kila siku. Kama nyinyi mnasemaje watu wa Kipkaren? Watu wa Kipkaren mko na njaa ama hamna njaa? Si mko na njaa? Watoto wenu wanateseka shuleni? Si kuna wenye hawajalipa fees hapa? Alafu Uhuru Kenyatta anatuambia nini? Amekuwa rais kwa mwaka 10. Tuambie Uhuru Kenyatta afunge virago aende wapi? Afunge virago aende wapi? Hebu anasema Uhuru Kenyatta aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani. Wacha sasa nichukue nafasi hii nikaribishe Gavana Mandago.